Tulimwage.
Bwana ni aje wapenzi watazamaji wa TrendUp TV, kama ilivyo ada kwetu, basi tumeweza kuandalia short history kuhusiana na star ambaye anafanya poa kabisa katika mziki Bongo Flava, na si mwingine bali ni Harmonize, ambako jina lake la halisi anaitwa Rajab Abdul Kahali, lakini mara kadhaa hujiita Konde Boy, ambako amezaliwa Chitoholi mkoani Mtwara tarehe 15 ya mwezi wa 4 ya mwaka 1994. Ni mwimbaji na mtunzi wa muziki kutoka nchini Tanzania, lakini Harmonize ana asili ya Mtwara. Alisoma katika shule ya sekondari ya Mkundi iliyopo mjini Mtwara, lakini mara baada tu kumaliza elimu yake ya sekondari, Harmonize alielekea jijini Dar es Salaam ambako alijipatia riziki yake ya kila siku. Lakini Harmonize mwanzoni aliweza kubeba maji ili kuweza kupata tonge la chakula, lakini pia alikuwa akiuza kahawa kwa wafanyabiashara wengine na wakazi wa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini kabla sauti yake kutambulika mtaani, kisha kuchukuliwa na lebo ya WCB Wasafi ambako Diamond Platnumz ndio owner, ambako kwa sasa basi ameamua kujiondoa katika lebo hiyo hapo kutokana na sababu ambako hazikuweza kuwekwa wazi. Ambako alianza kujihusisha na masuala ya muziki mnamo mwaka 2011 ambako alitoa nyimbo mbalimbali lakini hazikuweza kupata umaarufu mkubwa mpaka pale alipokutana na Diamond Platnumz mnamo basi mwaka 2015 na kuanza kufanya mziki pamoja naye. Lakini Harmonize ndiye mwanamuziki aliyetoa album yenye nyimbo 18 akiwa ameweza kuwashirikisha Yemi Alade wa Nigeria, na albamu hiyo iliitwa Afro East. Lakini katika kibao chake cha kwanza Aiyola kilichotoka mwaka 2015, bado mwaka 2016 na matatizo ya mwaka 2016, na baadaye akatoa nyimbo na msanii mwenzake katika lebo ya WCB Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz. Aliamua basi kuhama ndani ya WCB Wasafi na kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide. Lakini Kwangwaru ni wimbo ambao ulibamba sana katika maeneo yote ya Afrika ya Mashariki, akitoa kibao kingine ambacho kinaitwa Inama, akatoa basi kibao kingine ambacho kinaitwa Inama, ambako hiyo nyimbo hiyo hapo aliimba na msanii kutoka nje ya Tanzania ambaye aliitwa Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz aliweza kuwepo katika huo wimbo. Lakini sasa hivi anatamba na kibao kinachoitwa Never Give Up, ambako wimbo huo unaeleza historia maisha yake kuanzia alivyokuwa na maisha magumu sana mpaka sasa hivi, ambako Harmonize anasimamiwa na Joel Joseph ama kwa jina lingine ni Mr. Puaz, ambako kwa sasa msanii huyu hapo ndio yupo peke yake mara baada tu ya kujitoa ndani ya WCB Wasafi. Lakini pia amekuwa akitoa ngoma kama vile Uno ambayo imepata umaarufu mkubwa na kuwa gumzo, yani number 1 on trending. Lakini pia kwa sasa ameachia kazi yake ya pili itwayo basi Kushoto Kulia, ambayo amesikika akimtaji Diamond Platnumz, ambako ni kwa mara ya pili. Lakini kabla ya kufunga ndoa alikuwa yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Jacqueline Wolper, ambako waliweza kuachana, ambako Harmonize ama Rajab Abdul Kahali kwa jina maarufu Harmonize ameweza kufunga ndoa na mchumba wake ambaye ni raia wa Italia Sara, ambako siku chache mara baada tu mwanamuziki huyu hapo kujiondoa rasmi katika kundi la WCB Wasafi ambalo linaongozwa na Diamond Platnumz, ambako sasa tunafahamu bwana Harmonize alikuwa basi katika mahusiano ya kimapenzi na Jacqueline Wolper, ambako kapo yao ilikuwa ni pendwa sana na watu wengi walikuwa wanaendelea kufuatilia, walikuwa wana appreciate kinoma noma. Lakini mwisho siku bwana kukatokea zile ups and downs, ambako moja kwa moja ikawafanya basi wawili hawa hapa ama wapenzi hawa hapo kila mmoja aweze kufanya maisha yake, kila mmoja aweze kufanya mambo zake na vitu kama hivyo hapo. So tukaweza basi kumuona Harmonize ameweza kuachana naye, lakini mwisho siku akaja kuhamia sasa katika penzi la mrembo kutoka nchini Italia Sara, ambaye moja kwa moja basi Harmonize aliweza kufunga naye pingu za maisha. Lakini mwisho wa siku basi tukaweza kuona kuna mbanga ziliweza kujitokeza hapo kati kwamba wawili hawa hapa wakaweza kutengana, lakini za chini chini zinasadikika kwamba wawili hawa hapa Harmonize hajaweza kutoa talaka kwa Sara, lakini mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba Sara ameweza kuachana na Harmonize, kwamba kila mtu anafanya maisha yake. So mara baada ya kuweza kuachana na Sara, Harmonize tuliweza kuona akiwa sasa na mrembo mwingine, nikimzungumzia basi mrembo Kajala ambaye waliweza kutrend sana kupitia katika mitandao ya kijamii na watu wengi sana walikuwa wakiendelea kuwadis, watu wengi sana walikuwa wakiendelea kufuatilia kutokana tu na ile maisha yao ambayo wameamua kujiwekea kuishi na vitu kama hivyo hapo, ambako tuliweza kuona Harmonize aliweza kuchora tattoo ya K akimaanisha Kajala, lakini kwa upande wa Kajala aliweza kuchora tattoo ya H akimaanisha Harmonize. Lakini mwisho wa siku wawili hawa hapo waliweza kutengana. Lakini tunafahamu bwana, kati ya wanawake ambao Harmonize alikuwa akiwapenda sana ni mrembo Kajala, kutokana na kwamba kabla ya kuweza kuwa katika mahusiano naye aliweza kumwimbia nyimbo, akamtungia nyimbo, lakini mara baada tu kuweza kuwa katika mahusiano naye akamtungia tena nyimbo, lakini mara baada tu ya kuweza kuachana naye pia akaweza kumtungia nyimbo, ambako mara baada tu kuweza kuachana na mrembo Kajala wa Kibantu, tukamwona sasa Harmonize yuko na mrembo mwingine kutoka nchini Australia. Mrembo huyu hapo ambaye aliweza kutikisa sana jiji, watu wengi sana wakaendelea kumfuatilia, lakini mwisho wa siku wakaweza kuachana. Lakini baadaye sasa later on tukaweza kumuona sasa Harmonize akiwa anaendelea kuteseka. Kwanza tukaanza kuliona sasa bango limewekwa pale maeneo ya Kinondoni Manyanya likionyesha humo ndani kuna Harmonize pamoja na mrembo Kajala, afu ikionyeshwa bango limeandika Lovers, ambako liweza basi kuzua sintofahamu kubwa sana, na watu wengi walikuwa wakijiuliza ni nani ambaye aliweza kuliweka bango hilo hapo na ni kwa nini basi ameweza kuliweka. Lakini mara baada tu ya kutokuweza basi kupata majibu ya moja kwa moja ni nani ambaye aliweza kuliweka, lakini from nowhere tukaanza sasa kumuona Harmonize akiendelea kulia, akiendelea kutumia basi mtandao wake wa Instagram kuonyesha his feelings, ni vitu gani ambavyo ana feel, ni jinsi gani ambavyo yeye anajisikia, na jinsi gani ambavyo anaendelea kuumia na kuteseka na kuendelea kumkumbuka sana mrembo wake Kajala. Lakini mwisho wa siku akaweza kuweka wazi kwamba yeye ndiyo owner wa lile bango ambalo aliweza basi kuliweka pale maeneo ya Kinondoni Manyanya, ili basi watu wote waweze kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo anamuappreciate kinoma noma mrembo wake, ni jinsi gani ambavyo anamkubali kichizi na muda wote anatamani kuweza kuwa naye. Tumeweza kuona sasa Harmonize kupitia mitandao yake ya kijamii sasa Instagram aliweza kuposti maua na kuendelea kumplease mrembo wake aweze kurudi katika mikono yake, aweze kurudi katika maisha yake. Lakini pia tumeweza kuona ameweza kutengeneza, ameweza kununua bonge moja ya gari na moja kwa moja inaonyesha plate number kwamba alikuwa na plate number, ilikuwa basi ni gari ambayo plate number yake ni jina la Kajala. So ile pale ni kwa namna moja ama nyingine ni kuendelea basi kumsihi mrembo wake aweze basi kurudi katika mikono yake, waendelee kuwa kama zamani, waendelee kuwa pamoja na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kabisa Harmonize amekuwa ni mtu au amekuwa ni star ambaye amekuwa akiendelea basi kuteswa sana na mahusiano, lakini mwisho siku amekuwa akiendelea kuweka wazi, amekuwa si kama wasanii wengine ambao sawa wanaumizwa, sawa wanapitia katika changamoto, lakini waga wawekaji wazi mahusiano yao. Lakini kwake imekuwa it's just a normal thing for him kuweza kuweka wazi, kuweza kuambia watu ni kitu gani ambacho anakiface, ni kitu gani ambacho kimekuwa kikimuumiza sana, ni kitu gani ambacho anakipitia na vitu kama hivyo hapo. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Never.